Time ya Kaa Kijanja right now kama kawa got Vodacom.
Oi, wakati tumeingia mwaka mpya, kuna vitu ambavyo tumekuwa tunaishi navyo kila siku, lakini hatuelewi vina umuhimu gani kwenye maisha yetu. Tumekuwa tunaangalia video tofauti kwenye mtandao wa YouTube na quality, tumekuwa tukiona kuna sehemu pale chini pameandika 144p, 244 mpaka 1080p. Na wengi sana tunavyoangalia videos huwa tunasema labda weka 1080, weka 4K. 4K ni nini na ina uhusiano gani na bando ambalo unalitumia? Na kama ukiangalia video ya 4K ama ya 1080 kwenye simu yako ama kwenye television, utatumia bando kiasi gani? Na unafahamu kwamba hivi vitu ukivifahamu mwaka huu kwako utakuwa vizuri, kwa sababu unahitaji kuplan. Gibson Kawago moja kwa moja kutoka City of Waga, tunakaa kijanja. Ni mitandao mingi sana ambayo tumekuwa tukiitumia, ila YouTube ndio umekuwa mtandao mkubwa unaotumiwa na watu wengi. Ni watu wengi sana tumekuwa tunalalamika bando linaisha haraka sana, lakini hatufahamu kwamba sisi ndio tunaotumia bando hili sometimes. Sasa kwenye Kaa Kijanja leo tunaenda kufahamu ni nini unatakiwa ufanye na uelewe nini unaposet YouTube yako unatumia bando kiasi gani. Kwanza tuje kwenye zile namba ambazo huwa tunaziona. Kuna wengi huwa tunaona 144p, 244, 360 mpaka 1080, na kuna muda tunafikisha 4320p. Wengine wanaona mpaka 4K. Sasa ukiona pale kile ni nini kwanza? Ile inaitwa screen resolution. Sasa resolution ni nini kwenye screen yako? Ni namba ya vinukta nukta ambavyo vinaonekana, ambavyo vinaunganika kwa pamoja kukutengenezea picha. Yaani vinukta ni nini? Endapo unaiona picha yoyote kwenye televisheni yako, kama utaiona sura yangu, basi ili uweze kuona mdomo, kuna vinukta nukta vyenye rangi fulani vimekaa pamoja na kuungana mpaka mdomo wangu umeonekana. Ili uweze kuona nywele zangu ni nyeusi, kuna vinukta nukta vyeusi vingi vimekaa kwa pamoja ili uweze kuona. Sasa ili picha nzima iwepo, kuna nukta nyingi ambazo zimewekwa kwa pamoja. Sasa unapokuwa umeselect quality ya video, kwa mfano 144p, inamaanisha utakuwa umeweka pixels 144 kutoka chini ya screen mpaka juu. Na endapo utaselect 1080p, yani 1080, na wengi huwa tuna select hiyo tunasema ni HD. Hiyo manake nini? Hiyo ni resolution ya screen ambayo inamaanisha kuna vinukta nukta 1080 kutoka chini mpaka juu ya screen, lakini pia screen yetu ina upana. Kwa hiyo kwa upana kuna vinukta nukta 1920. Kwa maana hiyo jumla screen yetu inakuwa ina vinukta nukta ama kitaalamu tunasema pixel zaidi ya milioni 2. Kwa hiyo ili uweze kuona picha clear sana ya 1080, kuna vinukta zaidi ya milioni 2 vilivyotumika hapo mpaka uone hivyo. Sasa kwenye bando inakuwaje? Ni kwamba ukiselect 144p quality ndogo kabisa, na wenye simu ambao watu wanataka kusave bando huwa tuna select hiyo. Kwa dakika moja ukiangalia video yoyote unaweza kutumia MB 0.5 mpaka MB 1.5. Lakini kwa saa zima ukiangalia kwa quality hiyo utaweza kutumia MB 30 mpaka MB 90. Na endapo utaselect 244, kwa dakika moja ukiangalia video utatumia MB 3 mpaka 4.5, na kwa saa zima utatumia MB mpaka 250. Na ukiselect 360p, kwa dakika moja utatumia MB 5 mpaka 7, na kwa saa zima 300 mpaka 450. Na kama ukiselect 480p, angalia bando lako, kwa dakika moja utatumia MB 8 mpaka 11, na kwa saa zima utatumia MB 400 mpaka 600. Ukipanda juu kidogo 720p, hii wengi huwa tunaona ni quality nzuri na video inakuwa haigandigandi, huwa unatumia MB 20 mpaka 45 kwa dakika moja tu, lakini kwa saa zima utatumia GB 1.2 mpaka 2.7. Na kama ukiselect quality ya juu kabisa, yani 1080, kwa dakika moja utatumia MB 45 mpaka 135, ila saa zima utatumia MB 2 mpaka 8. Na endapo utaselect pixels 4320, dakika moja utatumia MB 150 mpaka 375, ila kwa saa moja unatazama video kwa quality ya juu kabisa, saa moja utatumia GB 9 mpaka GB 22. Kwa hiyo unaweza ukawa tu kwenye mtandao wa YouTube lakini ukaweka quality ya juu kabisa, kwa saa moja utatumia GB mpaka 22. Kwa hiyo leo mwaka wako utaanza vizuri, kwa sababu unapoangalia video utaangalia umejiunga bando la shilingi ngapi. Jamani, bando la buku unawekaje 4K? Utaweka kile ambacho kinakufaa, lakini kama una bando kubwa basi utaweka quality kubwa na itakusaidia. Sasa wewe mwaka umeanza, umesikiliza Kaa Kijanja, umefahamu jinsi ya kusevu hela zako kwa kusikiliza Kaa Kijanja. Kwa nini unaacha kusikiliza show kali kama hii? Na ndio maana tunakuambia keep on listening to Wasafi FM. Ulikuwa na mimi Gibson Kawago, natoka moja kwa moja kutoka City of Waga. Kaa Kijanja ndo show pekee unatakiwa usikilize mwaka huu 2023.
Chota mihela.
Chota chota miela, jamani miela yo, Wasafi FM miela,